Bhang? Why not other drugs? And number two, whether we can legalize it indeed, so that people can use it. Because since independence, since 19, before independence, they have been impounding bhang from Uganda into Bungoma, from Uganda into Busia, and they do that every week. It's not the way to go about it. It's not stop it. People who are inclined to take bhang will take bhang, legalized or illegal, illegal or illegal. So the idea that we keep saying bhang is illegal, bhang, does it make it illegal because we said it's illegal? We must get a way of dealing with bhang in a better manner than the issue of illegalizing bhang. Because there are people who believe, and I have to give a personal example on this matter, that 5 years ago, I went down with a terrible, serious back pain. I was recommended for surgery in India. And I said, the doctor told me, "No, you're too young for a back surgery." And Mr. Speaker, for a whole year, I got bhang every evening at 10 p.m. I would boil it. I would boil it and take it every evening before I go to sleep. Let me give a personal example of this.
You are confessing the commission of a crime.
Yes, and the police can do what they want to do. I mean, so every single evening at 10 p.m., the way you take your tea, the way you do the Chinese tea, I would boil the water, put a few leaves in it, not smoke. Put a few leaves in it, and then I would sleep well till the following day in the morning. I did this for a whole year, Mr. Speaker, and I got better.
Hiyo shida moja na huku kwenye tuko tunataka kuiga nje za nchi, unaelewa? Like unataka kuiga US, bro. US legalize bhang, kuna macountries zingine pia legalize bhang, lakini tuseme ule kweli, bhang ina madhara mengi sana kwa mavijana huku mtaani. Ule ukweli useme. Ikiwa sasa iko illegal na inatumika hivyo, what about ile time itakuwa legal? Unaelewa? Huyu jamaa anajaribu kujitetea hapa. Sijui ni MP wa wapi. Anajaribu kujitetea lakini huyu jamaa ni mtumizi wa bangi, man. You know. But listen, hii bangi nadhani inanunuliwa chwani, sio? Roll moja ni chwani ama ni 100? Let's say ni chwani. Sasa mkilegalize hiyo roll moja si itakuwa 10 bob. Itakuwa kama fegi, because fegi ikiwa illegal, kitu kama ni illegal kuipata lazima uitafute na lazima uispend ndio uipate, but kama ni legal iko accessible. Sasa hii bhang sasa hii inauzwa 50 na watu wanaiabuse hivyo. What about iko legal, si itakuwa inauzwa 10 ama hata 15? Sasa hebu imagine hii kitu ikiuzwa 15. Mapusha watakuwa wengi. Nasikia mnawaita hivyo hao wanasukuma weed. Ma drug dealers watakuwa wengi, bro. Ah, si job fit. Si job fit, bro. Ah, zi. Sidhani kama Kenya kuna vitu mingi sana za maana zenye tunaweza, ma MPs wanaweza kaa huko chini, huko kwa bunge wakaongelelea. Unajua hata unaweza pata huyu MP hajafanya kazi kwao, lakini ako busy anaongelea vile ata legalize marijuana. Ako busy anasema ati consumption ilimsaidia kune, bro, mabarabara huku bana. Bro, huku kuna potholes mbaya sana. Road ilijengwa a year ago na sasa iko na potholes, iko na mashimo mbaya sana. Renovations hawafanyi, bro. Wanakuja karibia elections ndo wanabonga vitu fiti fiti. Wakishaajiriwa, ati wakishaajiriwa, wakisha kuwa elected, wanaenda, yeah, wakishaajiriwa na mwananchi. Because kumpigia kura ni kumwajiri. Akishaajiriwa akienda kule ndo wanaongea vitu kama hizi za ufala. Unaelewa? Bro, marijuana has made more harm, bro, than cure. Ukweli useme, angalia watu wengi wa Jamaica vile wako. Kando na Jamaica, mi hata naenda mbali sana. Hapa mtaani mi kwenye natoka, bro, naona vijana wenye wanatumia drugs vile wako na kijana mwenye hatumii drugs vile wako, tofauti kubwa sana. Kuna vijana wengine niliopata mtaani wanasema asubuhi akiamka lazima awashe five, lazima awashe shada, na ukiangalia life yake.
Noma. Huyu jamaa akiamka 5 shada, akitoka hapo anaenda base, anashinda base the whole day. Na unajua base si maanishi base zile kuna zile base zingine za kukaa tu za kutulia, unacheki vitu 1 2 3, na kuna zile base zingine ni kwenye madrinks zinauzwa, mashada zinauzwa. So huyu jamaa akishaamka na shada 5, anatoka hapo anaenda base ya kuuza mashada. So the whole day kwa ufupi atashinda akiuza akichoma shada. Na ukiangalia bro, uf, hali yake ya afya iko chini, vile yuko, yani vile tu anajiweka bro, he's not like somebody that is normal. For real, ni manywele ameachilia, haizi hata chana. Hakai fresh bro, hakai fresh, tuseme ule kweli. Lakini ukiangalia yule jamaa mwenye kidogo hatumii drugs ama hatumii kabisa, there's a big difference. Anakaa fresh, anakaa positive, kama ni job anaenda. Mtu mwenye anatumia shada kila time bro, job anaweza enda lakini haiko consistent, tuseme ule kweli. So what mimi nilikuwa natarajia at least wangesema to minimize the usage of this shit, because mimi najua kitu yoyote ukitumia sana inakuwa poisonous. Kama huyu jamaa nimewambia story yake, akiamka 5 lazima achome, akitoka hapo anaenda base anashinda kichoma. So huyu jamaa akiweza minimize, akiweza minimize pia atapunguza kuspend do kwa hiyo shada, atakuwa anaiwekea kwa vitu zingine za maana, unaelewa? So atakuwa kidogo anakaa miaka yake. Unajua pia shada pia inakufanya unazeeka sana, you know? Msiulize kwa nini nimejuaje hizi vitu, nazijua. Unaelewa? So at least hawa wabunge wakisema to minimize the usage of this shit, sawa, because hizi ni vitu zinamaliza ma youths man, let's be honest. Lakini wako huko wana discuss vitu za ufala. Yote tisa kumi ni hao jamaa wangekuwa wana discuss vitu zingine za maana zaidi. Lakini naelewa kuna matime zingine you just do the nonsense. Lakini hatuwezi legalize marijuana. Mimi siwezi taka tu legalize marijuana at all. Hiyo kitu ni ufala. Nataka vijana wetu wachape. Nataka sisi vijana tuchape. Already tumechapa, hatuna job, alafu mnataka sisi tuchape zaidi. Bro, what the fuck is wrong with you?